Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba yangu, ninakushukuru kwa mkono wako wa neema ambao umekuwa pamoja nasi katika siku nzuri ya Jumanne ya leo. Tangu asubuhi Baba, tumeuona mkono wako ukitutegemeza. Turehemu tulivyowaza, kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako katika siku ya leo. Turehemu tulivyofanya kazi yako kwa mkono mlegevu. Na ninaomba Baba yangu ututakase kwa damu yako katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu. Na ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kusema nasi tena kupitia ujumbe wako huu wa kinabii ambao Mungu unaenda kusema nasi katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikushukuru. Tumekuwa tukijifunza njia mbalimbali za kumwabudu Mungu, na moja ya njia ambayo tulijifunza ni kwamba kutulia mbele za Mungu ni namna nzuri sana. Kutulia mbele za Mungu na kumsikiliza Mungu anatuambia nini ni njia nzuri sana ya kumwabudu Mungu. Huko mbeleni, kama Mungu akija kutujalia neema ya kujifunza, tutajifunza njia mojawapo ya namna ambavyo pia Mungu anazungumza nasi kwa kupitia ndoto. Ndio utakuja kuelewa kwa nini ndoto pia huwa ni muhimu sana kuruhusu neema ya utulivu ili Mungu aweze kuzungumza nasi kwa njia ya ndoto. Hasa mchana tunapokuwa tuko busy na mambo mengi, usiku miili yetu na akili zetu zinapokuwa zimetulia, Bwana huwa anashuka kwa njia ya ndoto kuja kusema nasi. Hilo tutajifunza kwa mapana kidogo kama Mungu atatujalia neema. Mimi nilitaka tu niseme mambo machache jioni ya leo. Kwanza, usimlazimishe Mungu kuzungumza jambo fulani kwa ajili ya hitaji lako. Unajua ni kwa nini? Yohana sura ya 10 mstari wa 27 anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Ninachotaka kusema nini ni mpendwa mwana Mungu? Ni wajibu wa Mungu kusema nasi kabisa. Amini jambo hili, usiamini. Mungu anataka kusema nasi muda wote, na muda wote Mungu huwa anasema nasi. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kumlazimisha. Bwana sema nasi, sema nasi, niambie Bwana kwa habari ya jambo hili nifanyeje? Ninakwambia ndugu, siku zote Mungu atatupa maelekezo ya kila ambacho anataka tukifanye kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake. Kumbuka, hatupo hapa kwa ajili yetu sisi wenyewe. Hatuko hapa duniani kwa ajili ya kusudi letu sisi wenyewe. Tuko hapa kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu. Na kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu, yeye ndiye anayetupa maelekezo tufanye nini, tufanye kwa namna gani. Yeye ndiye anayetupa maelekezo. Kwa hiyo wakati wote Mungu anazungumza na sisi. Ndio maana anasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Asubuhi tuamkapo Mungu atasema nasi. Mchana tufanyapo haya na yale, Mungu atasema nasi. Usiku tulalapo Bwana atasema nasi. Wakati wote Mungu atazungumza nasi mambo mbalimbali kwa kusudi moja tu, kulitimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo haijalishi ni jambo gani ambalo unataka kusikia kutoka kwa Mungu. Haijalishi jambo hilo linaweza likawa ni gumu, wala hatuna haja kumconvince Mungu aweze kusema nasi. Hamna, ye automatically atazungumza nasi. Atazungumza nasi kwa njia yoyote. Nilikwambia sijui kama ni asubuhi au jana kwamba huwa ninapenda sana kuomba ombi hili kwamba Mungu sema nasi kwa njia rahisi ambayo tunaweza sisi kuwa wepesi kuweza kukufahamu, kusikia sauti yako. Kwa sababu mpendo, ukweli ni kwamba kuna njia nyingine ni ngumu sana Mungu anazungumza nasi. Kuna njia nyingine ni ngumu mno. Kuna njia nyingine ni ngumu ndugu, Mungu akizungumza nasi inakuwa wakati mwingine ni ngumu sana kupokea. Ni ngumu mno. Fikiri tunapokuwa wakaidi, halafu Mungu anazungumza nasi kwa njia ya mapigo. Unafikiri ni jambo rahisi kuelewa kama huyu ni Mungu? Tunaweza tukajikuta wakati huo tunaendelea kukemea tukifikiri kwamba ni shetani. Kumbe Mungu anazungumza nasi kwamba kuna mazingira ambayo inawezekana tumeharibu, kwa hiyo Bwana anatutandika viboko, kwa sababu Biblia inasema yeye ampendaye huwa anamrudi.
Tena anasema nitakurudi kwa fimbo ya kibinadamu. Yaani Mungu anaweza akatupiga kwa mapigo ya kawaida ya kibinadamu ili angalau akili zetu ziweze kuelewa kwamba huyu ni Bwana anayesema nami, huyu ni Bwana anayenirudi, huyu ni Bwana anayenirekebisha nikae katika mapenzi yake. Sasa njia zingine ni ngumu, anaweza akatupiga kwa mapigo ambayo wakati mwingine tunaweza tukahama kabisa tu, huyu sio Mungu huyu, na kuanza kukemea mambo mengi sana. Jambo moja ambalo ulielewe pia, mpendwa mwana wa Mungu, wewe ni wa muhimu sana mbele za Mungu, lakini jifunze kuwa mnyenyekevu, kuwa na ujasiri mbele za Mungu, na uwe na ujasiri kwa kweli kusikia kutoka kwa Mungu, lakini jifunze kuwa mnyenyekevu. Nimeona watu wengi wamepata anguko hili, Mungu alivyokuwa akisema nao, akiwafunulia mambo mengi kwa njia nyingine tena za waziwazi, walijawa na kiburi maskini ya Mungu, wakajiona wao ni wakubwa. Nimeona matatizo kama haya pia hata kwenye makanisa, kwa sababu Mungu amekuwa akiwatumia watu kadha wa kadha kwa sababu ya karama au hata huduma ya kinabii, na hivyo wamekuwa akisema mambo fulani fulani kutoka kwa Mungu. Basi wale watu wamejikuta wakiwa na kiburi, wanajiona kwamba labda wao wanajua kuongoza kwa sababu tu Mungu anawasemesha mambo. Lakini ndugu, huwa haiko hivyo. Wakati mwingi tu huwa haiko hivyo. Mungu ameweka viongozi kwa makusudi yake na kwa mapenzi yake. Kwa hiyo kuwa mnyenyekevu, tii kila kitu katika Bwana unachoelekezwa na viongozi wako, itakusaidia mno. Acha kiburi. Acha kiburi unapokuwa chini ya viongozi wako, acha kiburi. Huduma nyingi zimeharibika kwa sababu ya viburi vya watu kuona kwamba wamepewa karama, wamepewa huduma, kwa wanajiona wao kwamba wanaweza kuzungumza na Mungu kuliko. Usifikiri kwamba huyo kiongozi wako Mungu hazungumzi naye. Hamna. Kila mtu Mungu anazungumza naye kwa level yake na kwa njia yake na kwa namna yake. Kwa usilazimishe wewe kwa sababu Mungu anazungumza naye labda kwa namna fulani, basi na wengine wote wazungumze Mungu kwamba labda au wengine hawazungumzi nao. Hapana. Mungu anazungumza na kila mtu kwa njia yake na mazingira yake, kila mmoja wetu. Kwa hiyo hebu Mungu aweze kukusaidia. Mungu aweze kukusaidia. Ukweli ni kwamba Mungu yuko tayari kuzungumza nasi siku zote, wakati wote. Alafu elewe kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Mungu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Sasa kuna maana gani kukaa na Roho Mtakatifu ambalo halizungumzi nawe, mpendwa mwana wa Mungu? Hilo Roho Mtakatifu la nini sasa? Kwamba limekaa tu lenyewe ni kama pambo humo moyoni mwako. Hamna kitu kama hicho. Huyo Roho aliyoko ndani yako anazungumza na wewe vitu vingi sana. Tengeneza mahusiano yako vizuri na yeye ili ayadhihirishe yale ambayo Mungu Baba anataka ayadhihirishe, ili wewe utimize kusudi la Mungu. Roho Mtakatifu hawezi akakaa ndani yako bure tu, amekaa kama pambo. Hamna kitu kama hicho, hakijawahi kutokea. Ni kwa sababu tu ya ujinga wetu ndio maana hatuelewi. Lakini Roho Mtakatifu, Bwana Yesu anaweka wazi kwamba amemleta ndani yetu atufundishe mambo yote. Sasa anatufundishaje bila kutusemesha jambo? Lazima atatusemesha mambo, lazima atatusemesha mambo mchana na usiku. Mwanangu, acha dhambi hii, acha kiburi hiki, acha kuenenda hivi, nimekupa huduma hii, fanya hivi. Oh, nimekuinulia mtu huyu, tembea pamoja naye kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Oh mwanangu, fanya kazi hii, hebu fanya jambo hili. Kuna namna nyingi ambayo Roho Mtakatifu anazungumza nasi mchana na usiku. Hayumo ndani ya mioyo yetu kama pambo lile ambalo umeweka kwenye sebule yako au kwenye chumba chako. Hapana, Roho Mtakatifu yuko ndani yetu kutufundisha mambo yote, kutuongoza katika kweli ya Kristo ambayo Bwana mwenyewe anasema mwenyewe. Yohana sura 14 mstari wa 26, Bwana Yesu anasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu ana majukumu mengi sana ya kufanya pamoja nasi ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mungu. Lakini pia uelewe kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, ni Mungu katika Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Mungu ambaye yuko ndani yetu. Hayuko kama pambo, yupo kutusaidia, kutufundisha na kutukumbusha mambo yote. Yupo kuhakikisha kwamba tunapokuwa tumeanguka, aweze kuachilia hukumu ya dhambi ili tuweze kutubu, tuweze kuwa salama. Mpendwa mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu na kutujaza, akitupa nguvu, akitupa neema, akitupa uweza. Kwa sababu Biblia inasema miili yetu ni nyumba ya Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Yeye ndiyo chanzo cha ufunuo, yeye ndiyo chanzo cha hekima, yeye ndiyo chanzo cha nguvu, yeye ndiyo chanzo cha maarifa yote, yeye ndiyo chanzo cha huduma, yeye ndiyo chanzo cha karama. Roho Mtakatifu atatuongoza kwenye kweli yote na maarifa yote yanayotupasa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeye ndiye ambaye anatupa karama, yeye ndiye anayetupa huduma, yeye ndiye ametupa. Biblia inazungumza mahali pengine kwamba ndiyo ametupa. Mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anasema kwamba ametugonga muhuri wa ile alama ya Mungu kwamba na sisi kwamba yeye amekuwa kama dhamana, amekuwa kama dhamana. Kila wakati tunapomtafakari Bwana wetu Yesu Kristo, kila wakati tunapotafakari kwa habari ya ahadi ya Mungu, kila wakati tunapotafakari kwa habari ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukikumbuka Roho Mtakatifu kwamba yuko ndani yetu, tunakumbuka Yesu atarudi, kwa sababu amemwacha Roho Mtakatifu kama dhamana ndani yetu, amemwacha kama dhamana. Kwa hiyo tunafahamu Mungu yuko pamoja nasi, tunajua kwamba Yesu atarudi kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yetu. Yeye ndiye anayetusaidia hata kwenye udhaifu wetu, hata katika kuomba. Hatujui maskini ya Mungu hata kuomba jinsi ipasavyo. Tena wakati mwingine tunapokuwa kwenye udhaifu mkubwa, yeye huwa anaomba wakati wote. Tuna waombaji wawili tu ambao wanatuombea, mpendwa mwana wa Mungu. Of course watatu nitamsema wakati mwingine. Wa kwanza ni Bwana Yesu na wa pili ni Roho Mtakatifu. Watatu nitakwambia wakati mwingine. Lakini Roho Mtakatifu hayuko ndani yetu kama pambo. Yeye anatufanya wapya siku kwa siku na kutupa uzima wa milele ambalo ndio tumaini letu. Roho Mtakatifu ndugu, huwa anatutakasa, anatuhuisha na kutuwezesha sisi watoto wa Mungu kuweza kumzalia Mungu matunda kwenye maisha yetu. Kama hatuna matunda, basi tuna shida mahali fulani. Baba, ninakutukuza. Ninakushukuru sana Mungu kwa neema ya zawadi ya Roho wako Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Umetupa Roho wako ambaye mchana na usiku analia Aba, yani Baba, ndani ya mioyo yetu, akitukumbusha agano ambalo Bwana umeweka ndani yetu la kukutumikia wewe, akitufundisha na kutuongoza kwenye kweli yote mchana na usiku, akitukumbusha kila wakati, hasa tunapotoka katika mapenzi yako na kuanguka kwenye dhambi, uovu na makosa ya yote. Huyo Roho wako Mtakatifu Mungu amefanyika dhamana ndani ya mioyo yetu kila wakati tunapokukumbuka Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliyekubali kufa pale msalabani, ukafa, ukazikwa, na siku ya tatu ukafufuka, na hata baadaye ulivyopaa kwenda mbinguni na umeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi ukituandalia makao. Tunapokumbuka kwamba utarudi, Roho Mtakatifu anatukumbusha kila wakati tunapomuona kama dhamana ndani ya mioyo yetu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa upendo wako huu. Roho Mtakatifu, tusamehe wakati ambapo tulipuuza maagizo yako. Roho Mtakatifu, tusamehe wakati ambapo hatukuweza kujua kusikia sauti yako. Roho Mtakatifu, tusamehe Bwana. Inawezekana kuna mazingira hatukukuthamini Mungu ndani yetu, tukakuona kwamba wewe si chochote, tukakuona kama wewe ndiye msaidizi wakati wewe ndio Mungu wetu unayetuongoza katika mambo yote. Roho Mtakatifu, ninakuomba tusamehe, tusamehe kwamba ujinga yetu na maupumbavu ambayo yalitufanya tukawa mbali nawe. Lakini jioni ya leo ninakuomba ututakase kwa neno, ututakase kwa moto wako, uhuishe, fungua masikio yetu ya kiroho, fungua macho yetu ya kiroho, fungua fahamu zetu za kiroho, tuweze kuboresha mahusiano yetu nawe Bwana. Ninakusihi Roho Mtakatifu, tusaidie, tusaidie Mungu wetu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Takasa Mungu mtoto wako huyu ambaye alianguka kwenye uovu, makosa na dhambi. Oh Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba mtakase. Ninakusihi Roho Mtakatifu, mtakase mtoto wako huyu, mtakase Bwana. Neno lako linasema kwamba miili yetu ni nyumba yako Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu unakaa ndani yetu. Wakati mwingine hata miili yetu Bwana tuliitumie kinyume na mapenzi yako, tulianguka kwenye zinaa, tulianguka kwenye kila aina ya uchafu, na neno lako linasema kwamba uasherati usitajwe kwetu, wala uchafu wao wote, kama istahilivyo watakatifu. Bwana turehemu Mungu wetu. Oh Baba, ninaomba ututakase kwa damu yako Kristo, katika jina la Yesu. Mtakase mtoto wako huyu Ambaye amekaa mbali nawe kwa sababu tu alianguka kwenye zinaa. Oh Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba rehema kwa ajili yake Bwana, ninaomba ukapate kumsaidia katika jina la Yesu. Baba, ninaomba ukapate kumsaidia Bwana, ninaomba Mungu umrehemu e Bwana, wewe ambaye umekuwa ukipiga kelele ndani ya moyo wake kwa sababu ya kuanguka kwenye zinaa, kwa sababu ya kuanguka kwenye uasherati, kwa sababu ya kuanguka kwenye uchafu wowote, kwa sababu ya kuanguka kwenye usagaji. Yesu, ninaomba ukapate kumrehemu mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninamwombea mtoto wako usiku huu anapoenda kupumzika. Ninaomba ulinzi wako Baba, yeye pamoja na malango ya nyumba yake, e Bwana wa uzima. Ninaomba Mungu kamtunze na kumhifadhi sawa sawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu anataka kusema nawe na yuko tayari kusikia, yuko tayari kukusikizisha mambo mengi sana. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua. Ndiyo maneno ya Bwana Yesu. Mungu aliye hai akubariki. Mimi ni mtume wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote. Shagiru 0758 443873. Umebarikiwa. Share ujumbe huu na mtu mwingine pia akaweza kubarikiwa na kuponywa. Mungu aliye hai akubariki. Ukiwa na jambo lolote unataka kunisemesha tukaombe kwa ajili yako, niko tayari kwenda kuomba kwa ajili yako. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu wetu aliye hai yote yanawezekana.